Moja stori kubwa mitandaoni wiki iliyopita Tanzania ni interview alofanya msanii Diamond Platnumz akiwa anatokea Kenya kwenye Serengeti Lite Oktoberfest na kwenda kutumbuiza kwenye show yake ya Wasafi Festival iliyofanyika pale Kahama. Diamond Platnumz baada ya kushuka kwenye ndege pale airport alipata nafasi nzuri tu ya kufanya interview na baadhi ya media ambazo zilijitokeza pale, na moja swala alilopokea kutoka kwa mwandishi wa habari ni kumuuliza kuhusu ndege binafsi private jet alotuahidi kwa muda mrefu kwamba hatanunua, na stories zikawepo kwamba tayari amenunua, lakini mpaka leo hii bado haijatua Tanzania. Sasa Diamond Platnumz alisikika akijibu kwenye interview kwamba alinunua ndege lakini ameingizwa mjini, ametapeliwa na watu ambao alikuwa anafanya nao biashara za kumuuzia ndege na wamemtapeli zaidi ya bilioni 4 za shilingi. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuyazungumza hayo, yalizua taharuki mitandaoni na watu mbalimbali wakaanza kuweka maneno yao, ikiwemo watu wengine kumkosoa Diamond Platnumz vikali kwa madai ya kwamba anaipotosha jamii kwa kuwadanganya, lakini wengine wakienda mbali na kudai kwamba Diamond Platnumz hana pesa hizo za kununua ndege ya shilingi bilioni 4. Na kuna watu wengine kama Doto Magari alienda mbali zaidi na kudai kwamba hakuna ndege ya shilingi bilioni 4, kwa hiyo ni uongo tu. Diamond Platnumz amekuwa akizungumza hivyo ili kutafuta fame na kujipakulia minyama, lakini sio kweli kwamba amefanya kitendo hicho. Sasa baada ya mjadala kuwa mkubwa sana mitandaoni, kila mmoja akizungumza la kwake, mmoja kati ya wadau wa mitandaoni amemuuliza swali rafiki wa Diamond Platnumz, Haji Manara. Of course, Haji Manara ana ushikaji wa karibu sana na Diamond Platnumz na wamekuwa wakishirikiana kwenye mambo mbalimbali, lakini miezi kadhaa iliyopita nyuma yeye na Diamond Platnumz walikuwa pamoja Marekani, ambapo pia kama una kumbukumbu nzuri kwenye kombe la dunia Diamond Platnumz aliambatana na Haji Manara kwenda kutazama michezo kadhaa ya kombe la dunia. So wana ushikaji na wameshibana sana. Sasa huyu jamaa alienda kuweka comment kwenye page ya Haji Manara akitaka kujua ukweli juu ya kauli ya Diamond Platnumz kwamba je, alitapeliwa bilioni 4 au inakuwaje, kwa sababu Haji Manara walikuwa wote kule Marekani. Jamaa anaitwa Simon Machibya, yeye aliandika hivi kwenye ukurasa wa Haji Manara. Alimuhoji Haji Manara kwa kumuuliza, Manara, tuambie ukweli, Quavo aliagiza ndege ya bilioni 4 au ndo kiki za hapa mjini? Alafu akamaliza na emoji za kucheka. Sasa baada ya jamaa kumuuliza Haji Manara hivyo, Haji Manara alikuja kwenye upande wa comment na akareply comment ya mshikaji kwa kumtagi. Akaandika, Simon Machibya, nilikuwepo wakati hiyo deal ikifanywa. Ni kweli Diamond Platnumz amedhulumiwa na tulifanya wote tukiwa Europe, sijui wabongo mna doubt nini kuhusu hilo. So Haji Manara amemtetea Diamond Platnumz na anasema hiyo deal ya Diamond kununua ndege imefanyika Europe na ni kweli kwamba Diamond Platnumz amepigwa hicho kiasi cha fedha, kuna watu ambao wamemtapeli. Lakini ameenda mbali na kuonesha mshangao why wabongo hamtaki kuamini kwamba Naseeb Abdul Simba Diamond Platnumz ameibiwa au ni kweli kwamba alitaka kununua ndege lakini kuna mambo hayajaenda sawa. Nikuombe niweke maoni yako baada ya kusikiliza kile ambacho Haji Manara alikijibu, lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.